Bismillahirrahmanirrahim. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, na kukaribisha katika kipindi chako kipya kabisa kinachokujia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha Majalis Ramadhani. Kipindi hichi utakuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, lakini bila kusahau nikiwa na ndugu yangu mtangazaji hapa, ndugu,
Salim Ali, ambao pamoja tutakuwa na kaka yetu Kanduru katika kuendesha hiki kipindi cha Majlis Ramadhani kuanzia mwanzo wa mwezi huu mpaka hapo tutakapofikia mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani.
lakini bila kusahau tutakuwa na wageni mbalimbali ambao tutakuwa tunajadili mada nyingi tu. Leo hii tukiwa na wageni kutoka katika nchi ya kutoka nchini Tanzania pamoja na Kenya. Sitaki kukwambia wenyewe wapo hapa, kwa hiyo naweza nikukaribishe pale ndugu, uweze kujitambulisha jina lako ili watazamaji wangu waweze kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Akida Mwalim natokea Kenya.
Huyo ni Akida Mwalimu, anasema anatokea Kenya. Kaa uweze kumsikia nini ataweza kuzungumzia. Nikiona ndugu yangu mwingine pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shaban Musa
Hao ndo wageni ambao leo hii naanza kujadiliana nao mada mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Salim, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na unazungumziaje wewe kupata bahati ya kuweza kufika katika mwezi huu?
Naam. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu sana kupata fursa hii ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokana ni wingi ambao tulikuwa nao, lakini hawakuweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo nafurahi sana.
Unaona kama Mungu kakuchagua, umepata bahati ya dhahabu au muda umeununua?
Hapana, hii ni bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutokana kama ambavyo nimesema, wapo wengi ambao walitamani lakini hatuko nao hasa sasa.
Ukiwa katika mwezi wa Ramadhani tu ambao tumepata bahati watangazaji wa New Africa Swahili tunasema tupo katika mwezi wa Ramadhani, kitu gani hasa umeweza kuwaza kukifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Ndio. Kwanza kabisa kama ambavyo tunajua mwezi huu ni neema kwetu sisi waja ambao ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kitu ambacho nimekusudia hasa kufanya katika mwezi huu ni kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na kwa namna gani ambavyo kwa namna nitakavyoweza niweze kupata mavuno zaidi.
Bwana, umeweza kusema jambo la msingi sana, kujikurubisha kwa Allah.
Ndio.
Ili jambo la kujikurubisha kwa Mungu hata mimi huwa nasikia tu, lakini kuulize, je, una namna yoyote ambayo unaweza kuniambia naweza vipi kutumia kuweza kujikurubisha kwa Allah?
Kwa mnavyofahamu kwa uchache, yapo ni mambo mengi ambayo tunaweza kufanya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ikiwemo sadaka, zakati, lakini swala, kufanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, lakini kukithirisha zaidi hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kumbe wewe shekhe ambaye anaweza kunijuza mambo mengi tu katika hii jinsi gani mimi nitaweza kujikurubisha kwa Mungu.
Kwa namna moja ama nyingine,
Au na shekhe yoyote ambaye yupo ambaye ataweza kuleta mada hii?
kama ambavyo tuko nao wageni wetu hapa, pia wanaweza kutusaidia mingi zaidi kuhusiana na swala hili la kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kutokana yapo ambayo tunafahamu, lakini kuna mingi zaidi naamini tutaweza kuyapata kutoka kwa makaka zetu hapa, wageni wetu wa leo.
Basi mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, jinsi gani nitaweza kujikurubisha kwa Allah katika mwezi huu mtukufu, nami nikihitaji kabisa niweze kujikurubisha huko, lakini mimi na mtangazaji mwenzangu Sheikh Salum hatuwezi hilo. Tunakuletea shekhe ambaye ndani ya dakika chache tu atatuambia nini tufanye ili tuweze kujikurubisha kwa Allah. Mada hii narusha kwako moja kwa moja Sheikh Shaban. Nifanye nini mimi kama mimi ambao nipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nataka kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, niwe karibu sana na mashehe. Huwa anatuambia mwezi huu Mwenyezi Mungu anaweza kujibu dua mbalimbali katika wakati mdogo sana. Nini nifanye ili niweze kujikurubisha kwa Allah?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumil liqa, amma ba'd. Kama nilivyoanza kuzungumza ya namna gani naweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika kipindi hiki cha Ramadhani.
Naam.
Namna ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza ndani ya Qur'ani yake tukufu kupitia surati Al-Anfal akisema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum ila ma yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu baina alqalbi wa mar'i baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun.
Naam.
Kwamba jambo la kwanza kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijua kile ambacho amewaitieni. Na kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu ametuita? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya sura Al-Baqara, ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa maana hiyo jambo la kwanza kujikurubisha kwa Allah, kuitikia wito wake. Na kuitikia wito wake, njia ya kwanza kwanza kutekeleza ibada ya funga. Na funga ambayo kama tulivyo na maandalizi kama mnayaona mbele yetu hapo kwamba tumetoka muda mfupi wa kupata kifungua kinywa kutokana na funga. Kwa maana hii jambo la kwanza kumwitika Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala zima la kufunga. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kumkurubisha zaidi mtu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani hii, kusoma Qur'ani.
Kwa wingi, kama Allah alivyosema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ndani ya Ramadhani ndio imeshuka Qur'ani. Qur'ani imeshuka ndani ya Ramadhani. Kwa maana hiyo namna kujikurubisha na kuwa jirani Mwenyezi Mungu, kuisoma sana Qur'ani. Wapo watu wengine wanahitimisha Qur'ani mara tatu, mara nne, mara tano kwa mpaka Ramadhani mzima inaisha, na wapo wengine wanahitimisha mara moja. Na tukiangalia mbali mbali kama Imam Maliki rahimahullahu ta'ala, ikifika Ramadhani kumbe alikuwa anaacha kuandika masuala ya hadithi, anaielekea Qur'ani mpaka Ramadhani itakapokuwa imeisha. Yote kujikurubisha na kujisogeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swala pili ambalo unaweza kumkaribisha mtu kwa Mwenyezi Mungu ni takwa, kuwa na takwa. Na hilo ndio lengo kuu la Ramadhani. Ayu alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Hiyo ndio lengo kuu ambalo linapatikana ndani ya nini? Kwa ndani ya Ramadhani, kujikurubisha kwa Allah inapatikana kitu kinachoitwa nini? Takwa. Na takwa, Imamu Ali karamallahu wajhahu amelizungumza alipoulizwa kuhusiana na takwa, akasema atakwa alkhawf min aljalili wal amalu bitanzili wal qana'atu min alqalili wal istidadu biyawmi rahili.
Alaihi
Hii ndio takwa, kwamba atakwa alkhawf min aljalili, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bitanzili, na kuifanyia kazi Qur'ani, yani unachokisoma katika vile ambavyo unavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Tumetaja ndani yake mojawapo nini, ikiwa ni kusoma sana Qur'ani.
Naam.
Sasa kile unachokiona na Qur'ani ukifanyia kazi sawa, wal qana'atu bil qalili, na kutosheka kwa kichache utakachokuwa umekifanya nini, umekipata katika maisha yako, katika riziki zako.
Naam.
Alafu la mwisho wal istidadu bi yawmi rahil. Haya ni maneno yanayotoka katika kinywa cha Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Kwa maana hiyo tukianza katika mambo yanamkurubisha kwa Allah, mtu kwanza kuitikia wito wake katika swala zima la kufunga, pili takwa ambayo ndio lengo kuu la funga, tatu kusoma sana Qur'ani ambayo Qur'ani hiyo imeshuka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao sisi ndio tupo ama tumetoka kufuturu kwa muda mchache.
Naam.
Lakini katika mambo ambayo yanamkurubisha zaidi mja kwa Mwenyezi Mungu ikiwemo kutoa sadaka. As-sadaqa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaka inafuta madhambi. Kwa maana hiyo kunachomkurubisha zaidi Allah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu kutoa sadaka. Na kila siku unapochomoza jua wanashuka malaika wawili. Malaika wa kwanza anasema Allahumma a'ti almunfika khalafa, Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa badala, wa a'ti mumsika talafa, na mpe mtu ambaye anajizuia na kutoa nini maangamivu. Kwa maana hiyo tunaona kwamba sadaka katika vitu ambavyo vinamkurubisha mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiachana na sadaka, vile vile kuna swala nyinginewe linalopatikania ambayo inamkurubisha kwa Allah mja, ikiwa ni dua. Na dua ina daraja kama swala, ina daraja kama hija, ina daraja kama saumu yenyewe. Kwa maana hiyo dua na yao inamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kwa kufuata kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa maana hiyo katika vitu ambavyo vinavyomkurubisha kwa Allah mja ikiwemo ni dua, kukithirisha dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu anapoomba anahitajika awe anang'ang'aniza sana kuomba.
Wasallam.
Sio naomba leo kesho umechoka unasubiria Mwenyezi Mungu atanijibu. Sawa, utajibiwa, lakini uwe unang'ang'aniza kule kufanya nini? Kuomba dua. Kwa maana hiyo vitu hivi vyote vinamkurubisha mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiangalia hapo mambo mengi ambayo anamkurubisha mja kwa Mola wake, ikiwemo mojawapo qiyamul layli, ambayo qiyamul layli inapatikana ndani ya Ramadhani. Kama tulivyoanza kuzungumza mara ya kwanza, tupo ndani ya Ramadhani, muda mchache tumetoka kufuturu hapa, tumejionea kwamba nini tulichokipata Ramadhani na kuichunga funga yetu. Kwa maana hiyo kitu kingine kinachohitajika kwamba sio tulale usiku mzima, bali usiku tuugawe katika nusu. Kwa maana hiyo tunaugawaje? Tunaugawa nusu kwa ajili ya kusimama usiku kujikurubisha kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila.
Qalil. Tartil.
Haya yote yanapatikana ndani ya Ramadhani, ndio faida na matunda ambayo mja anayachuma ndani ya Ramadhani kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa maana hiyo kuangalia haya yote ambayo tumeyazungumza hapa sasa hivi, haya ni mambo ambayo yanamkurubisha mja kwa Mola wake endapo tu atashikamana nayo vile ambavyo alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu wa taslimatuhu alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo haya tumeyazungumza na mambo mengi, mojawapo tukisema kwamba unafunga, na pili takwa ambayo ndio inapatikana na funga, ya tatu nini?
Naam. Naam.
Kama kweli mko mnanifuatilia tuangalie nini kingine.
Tutakuja tuangalia baadaye.
Kuna takwa, kuna sadaka, kuna dua,
Kuna dua ambayo inapatikaniwa kama tulivyozungumza, vitu ambavyo vinamkaribisha mja kwa Mola wake.
Naam. Naam.
Kinginewe
kuna swala za usiku, kuna kusoma Qur'ani kwa wingi.
kuna swala, kusoma Qur'an kwa wingi. Lakini tukiachana kitu cha mwisho, kuiswali swala ndani ya wakati wake, lakini ndani ya jamaa, ni vitu
Ndio kabisa.
Swali swali.
ambavyo kama vinamkurubisha mja kwa Mola wake sana. Kuiswali swala ya fardhi ndani ya wakati wake, lakini ndani ya jamaa.
Naam.
Na hili tumeona hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, ikiwa mojawapo Mtume alitaka kutoka kwenda kuchoma majumba ya watu ambao wanaswali swala za faradhi ndani mwao.
Tutarudi baadaye ili tujue mengine zaidi ambayo yapo katika hazina yako ya nini tukifanye katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Kwanza nirudi Sheikh Salum.
Ndio kabisa.
Umeswali salatu, unaambiwa kiamu laili, kiamu laili.
Ndio kabisa.
Umejiandaa kukisimama hiki kiamu laili?
Anashukuru Mungu kwa kwanza kama ambavyo nimetangulia kusema kupata bahati hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama ambavyo nilikwambia kwamba makubwa ambayo nitaweza kufanya katika mwezi huu ni kujikurubisha zaidi kwa mwezi katika kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo swala zima la kiamul laili kwangu halitakuwa gumu sana kutokana ni wajibu wangu kulitekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Lakini hali yako inaonekana ni mzuri zaidi, na Mwenyezi Mungu kule tumeambiwa wanateremka malaika wakiwa wanamuombea huyu aliotoa apewe badala ya kile ambacho amekitoa. Kwa hiyo itakuwa vizuri ukinipa jirani yako hapo, unasemaje?
Ndio kabisa. Asante sana. Labda tumkaribishe kaka kama ambavyo umesema aweze kuchangia mada yetu kuhusiana na kaka ambavyo ametueleza. Karibu sana kaka.
Shukran, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Kama alivyotangulia shekhe mwenzangu hapa kuzungumzia swala hili la kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, kuna masala mengi ambayo mtu anaweza kufanya kujikurubisha kwa Allah, mbali na ambayo ameyataja. Kwanza pia kuna kusameheana.
Kabla hujaja kuyataja hayo yako, je, yale ambayo yeye kayazungumza unayafikia au wewe kuna sehemu ambayo ukakosea ambayo hiyo katika Ramadhani inabidi tupumzike tusiyafanye?
Naam.
So, mfano swala siku zote tunaswali, siku zote tunaswali.
La.
Leo imekuja Ramadhani kuna ibada ya funga, kwa nini tusipumzishe swala pembeni sisi tukaendelea na funga?
Sawa.
Afu unaonesha tuache, yani tufunge afu usiku tusimame tena, ili unaliafiki ile swala.
Unajua swala la ibada kwanza, ibada, kuna ibada ambazo ni za mwezi wa Ramadhani, mfano kama Ramadhani, funga Ramadhani, hii ni ya Ramadhani. La ibada ambazo nyingine zote zinafanywa katika miezi yote, mbali tukitoa hija. Ushanaelewa? Kwa hiyo ina maana hatuwezi tukasimama katika Ramadhani labda tukaacha kuswali tuseme tunafunga, la, bali ibada zote mtu atakana ajitahidi sana, kwa sababu ni ayamu maaduda, ni siku kadhaa tu, 29 ama 30. Kwa hiyo na yafike, kwa sababu ni ibada katika ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, zikiwemo za faradhi na za sunna. Kwa hivyo ni lazima watu wakithirishe sana kuswali kwa jamaa na pia kutoa sadaka na zaka, ikiwemo wale wenye kuwa na uwezo kujitayarisha kufanya ibada za kiamu laili usiku, unaelewa. Na pia mbali na hayo, pia katika mwezi wa Ramadhani ili uwe karibu na zaidi na Allah ni kusamehe. Ikiwa ni mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema katika hadithi kwamba milango ya moto inafungwa na milango ya pepo inakuwa wazi, ikiwa na maana kwamba maghfira ni kubwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ile kusameheana pia kunamfanya mtu kujenga mahaba baina ya wale watu ambao wamesameheana, na hili jambo linafanya mtu kwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu wa Ghafuru Rahim, ni mwenye kusamehe, unaelewa. Kwa hivyo binadamu pia wamehimizwa sana watu kufanya nini? Kusameheana. Pia jambo jingine katika mwezi wa Ramadhani ni watu kutembelea wagonjwa, unaelewa, kwa sababu huwezi ukajua neema ya kitu mpaka ile kitu ufanye nini kitakapokuondokea, ndio utajua hasa kwamba kumbe afya ni kitu kingine muhimu sana. Kutembelea wagonjwa, pofika mahospitali utakuta kuna watu wengi ambao wanapitia matatizo mbalimbali ya kimaradhi. Kwa hivyo kule kuona kwamba fulani kakatwa mguu, fulani labda na maradhi labda ya figo, Allah atuepushie maradhi haya, utaona kwamba kuna kufanya kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe fulani kampa hivi, mimi niko mzima.
Naam.
Kwa hivyo inakufanya ile moyo wako kwani kuingia imani fulani inakufanya kwa nani karibu na Mwenyezi Mungu, na pia inakufanya wewe kama ulikuwa unafanya mchezo na kuswali, inabidi utaswali kwa wakati na pia utatekeleza zile ibada zote. Na mbali na hivyo pia Vitu ambavyo vinafanya mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema ndugu yangu, kusoma Qur'ani kwa sana, kwa sababu ni mwezi ambao Qur'ani imeteremka na ni mwezi ambao kwamba Qur'ani kadri unavyokuwa unaisoma ndio thawabu inakuwa zina, kwa sababu hakuna exactly mtu anajua kwamba mwezi wa Ramadhani mtu anapata malipo mangapi, kwa sababu Qur'ani kama ilivyokuja katika hadithi ni kwamba unaposoma herufi moja unapata thawabu 10, lakini katika mwezi wa Ramadhani hatuwezi kukadiria kwamba zile ni thawabu 10 zile zile, bali kuna ziada zaidi.
Naam. 10.
Kwa hivyo pale unaposoma Qur'ani, kwanza unakiri kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayasoma. Pili, unakubaliana na kile ambacho kiko ndani ya maneno yale. Hilo linamfanya mtu kwa karibu na Mwenyezi Mungu katika mwezi, kwa sababu unaposoma Qur'ani mara kwa mara, kuna watu mashallah Mungu anajalia unaimaliza Qur'ani msafu mzima. Hii inamfanya yule mtu kwamba kuna vitu vingi wakati unaisoma ile Qur'ani kuna mambo yameharamishwa, kwa hivyo unafahamu pale. Kuna mambo ambayo Mungu kasisitiza watu wafanye katika ibada, pale unafahamu. Kwa hivyo unakufanya kama vitu vingi ulisahau unavikumbuka pale na vinakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tutachangia changia. Naam, mbali na hayo.
Siongei kitu, namsikiliza Sheikh Salum tu anasemaje.
Ndio, asante sana kaka Akida, kama ambavyo umetueleza, kuna masuala ya kufanya tasbihi kwa sana, kuna masuala ya itikafu, kuna masuala ya istighfar, kuna na swala pekee ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala ya tarawih.
Na
Sikupata kusikia kutoka kwenu kuhusiana na masala haya. Labda ungetudokezea kuhusiana na swala la itikafu, tarawih, tasbihi na istighfari katika mwezi wa Ramadhani. Hivi vitu vinapaswa kufanyika hasa kwa kiwango gani? Labda tungeanza na
Unajua, katika swala kwanza la kufanya ibada ama kumcha Allah inategemea na ule uwezo wa mtu mwenyewe. Ingaje tunashajihishwa kwamba watu wafanye ibada kwa sana katika mwezi wa Ramadhani, lakini hasa inaangaliwa ile kudura ya mtu alionayo, kwa sababu kama kuna watu hawawezi kuswali kulingana na maradhi labda vitu vingine.
naambiwa tuweze kupata kwanza mapumziko, kisha tutakuja kuambiwa nifanye ibada katika kiwango cha aina gani. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tupate mapumziko kisha tutarudi.